Maseneta wa Azimio wamesisitiza kuwa mazungumzo ya maridhiano lazima yatatue masuala ya kupanda kwa gharama ya maisha. Wakiongozwa na seneta wa Kilifi na kiranja wa wachache kwenye seneti Stewart Madzayo, maseneta hawa wanasema hawatachoka kumkumbusha Rais William Ruto kuwa aliwania tiketi kwa kuwashawishi Wakenya kuwa atapunguza gharama ya maisha, na sasa Wakenya wanaendelea kutwikwa mzigo mzito, kwani gharama maisha imepanda kwa kiwango ambavyo Wakenya hawawezi kumudu. Wamesema majanga kama vile El Nino hayawezi kuzuiliwa, ila gharama ya maisha na kupanda kwa bei ya mafuta ni swala linaloweza kudhibitiwa ikiwa serikali inataka kufanya hivyo. Hata hivyo, wanaounga mkono serikali wakiongozwa na spika wa seneti Amason Kingi wanasema kuwalimbikizia lawama viongozi wa Kenya Kwanza hakutaleta suluhu yoyote.
Kila ambacho si cha Mwenyezi Mungu ni cha mafuta, hicho kimeongezwa na binadamu na kinazidi kuongezwa. Lakini ukweli lazima tuseme, Wakenya saa hizi wanaumia.
Maneno ya kuleta mafuta ambayo ilikuwa imsaidie mnyonge yule, ili bei ya mafuta iteremke chini, isaidie vyakula iende chini, imeshikwa na nini? Na ufisadi. Sasa inakuwa ni kana kwamba serikali yetu hii inaleta tu vitu vya kuleta ufisadi na hakuna mtu hata mmoja ambaye ameshikwa. Hatuwezi ngoja watu wafe na ufisadi unanawiri.
Hiyo ripoti yenu andikeni tu, kwa sababu hii mazungumzo haiwezi endelea forever. Wakenya wamechoka na we have been waiting for this report, si ndio? Andikeni ile vitu mmekubaliana, mseme ndio hii. Alafu uandike hapo useme watu ya Azimio tulipendekeza hii na hii na hii na hii, hawa jamaa wamefanya nini? Wamekataa. Alafu Wakenya wajue mahali kweli ipo. Ripoti kuje bunge, sisi tutadili nayo kulingana na vile tunajua.
Katika ile jopo wameanza kuzungumza, haya, hapa punguza, hapa weka hivi. That is the spirit. Acha tuone. Maanake ukiniambia toa hapa, takuuliza nikitoa hapa nitapata wapi pengine kwa kujaliza? Ndio mazungumzo sasa, kuliko kurusha cheche ambazo hazimsaidii wananchi wa kawaida.